Mdau mmoja aliuliza ni kwamba nimepima H. Pylori sina, ila kooni ninakabwa. Sasa ndugu zanguni, kuhusu masuala haya ya kukabwa koo, masuala ya kifua kuuma, masuala ya mgongo kuuma, masuala ya kiungulia, masuala haya ya kunuka mdomo, tonsils za mara kwa mara, fahamuni ya kwamba iko tatizo ambayo inaitwa GERD, tatizo ambalo linaloitwa gastroesophageal reflux disease. Kiufupi ni ugonjwa ambao unakuta asidi imekuwa nyingi tumboni. Ile asidi ile ambayo iko nyingi tumboni inarudi, kwa sababu tumbo ni hili hapa. Sasa ile asidi sasa inakuwa nyingi ukiwa umelala, inakuwa inapanda, inakuwa inapanda mpaka huku juu huku. Sasa hiyo asidi kila inapopita pale inakuwa inachoma choma, inakuwa inaunguza unguza, inakuwa inababua babua. Ndio maana tunaona watu wanapata shida kwenye chembe ya moyo, watu wanapata shida ya kifua kinakuwa kinawaka moto, kifua kinakuwa kizito, kifua kinakuwa kimejaa, na wengine paka kifua kinabana, wengine wanapata shida za mgongo, mgongo unauma kwa sababu hili koo la chakula limepita katikati ya kifua, limelala mbele ya mgongo. Kwa ndo maana hilo koo la chakula, huo mpira wa chakula ukiumia, ukibabuka, ukiungua, utaumwa kifua kwa mbele, utaumwa na mgongo kwa nyuma. Sasa watu wengi sana huku mitaani kwetu wanadhani wana shida ya moyo, wanadhani wana shida ya mapafu, wanadhani wana shida ya mgongo. Ndio maana wanafanya x-ray mara kwa mara, lakini shida haionekani. Wanapata dawa za maumivu, dawa kama diclofenac, hizi dawa tatu, meloxicam, ambazo hizo pia zinasababisha, zinazidi kukwangua kwenye njia ya chakula. Ndio maana ndugu zanguni, shida kama hizo kwa kweli wanazo watu wengi sana sana sana. Kuna watu wanaumwa kifua kwa sababu ya asidi tumboni imepanda juu. Kuna watu wanaumwa koo hapa kwa sababu ya asidi imepanda paka pale. Watu wanapata vikohozi ambavyo haviishi hasa usiku kwa sababu ya asidi imepanda. Watu wanaumwa sana tonsils za kujirudia kwa sababu ya asidi imepanda. Watu wananuka mdomo kwa sababu ya asidi imepanda. Watu meno yanakufa ganzi, meno yanauma, fizi zinauma, meno yanaisha mdomoni kwa sababu ya asidi imerudi mpaka kwenye meno na inaharibu kinywa. Lakini pia kuna watu wana shida za masikio, masikio yanawasha, masikio yanakereketa, masikio yanafanya uu kwa sababu asidi imerudi mpaka kooni na imezama mpaka kwenye ndani ya sikio. Kwa hiyo kuna watu kama hao. Kuna watu mpaka masikio yamekufa hawasikii kwa sababu ya madhara hayo. Sasa watu kama hao utajuaje kwamba shida yako ya koo, shida yako ya tonsils, shida yako ya kinywa sio sababu za kinywa, yani ugonjwa hauko hapo? Ni pale ambapo utakuwa unaona wataalamu wa koo, wataalamu wa masikio, watafanya vipimo vyao, lakini hawataona shida. Watakwambia we huumwi. Kumbuka umeenda unakohoa, umeenda koo linawasha, umeenda koo linauma, lakini mtaalamu anakuangalia anakuambia huumwi. Kwa kweli hata mimi lazima nipate maumivu kwamba ninaumwa, lakini unaniambia siumwi. Ni lazima kwa kweli yani nikose matumaini kabisa kabisa. Watu wa meno, unaenda kwa wataalamu wa kinywa na meno, wanaangalia meno, wanaangalia ulimi, wanaangalia fizi, wanakuambia hauna tatizo. Wanakuambia sasa hili jino hili ni la kung'oa kwa sababu limelegea. Kumbe shida haijatoka hapo, shida imetoka tumboni.